Mwaka ulioisha Juni 20 na 2022, ambapo halmashauri iliweza kupata hati inayoridhisha kwa maana ya hati safi kwa lugha ya kawaida inayotumika. Sisi kitaalamu tunaiita ni qualified opinion. Lakini mbali na kupata hati hiyo inayoridhisha, kulikuwa na hoja mbalimbali, kulikuwa na jumla ya hoja 92, ambapo baada ya taarifa kutolewa na uhakiki, majibu kutoka halmashauri kupokelewa na uhakiki kufanyika, sasa hoja zimebaki 33 ambayo ni sawa na asilimia 36 ya hoja zote zilizotolewa.
Na kushukuru kwamba tunakwenda vizuri na muendelee kujitahidi ili mwisho wa siku hizo hoja zote za ukakasi tuzitoe.
Hati safi hii ni mchakato. Tumepata hati safi hii ni kwa sababu ya teamwork ya kwetu sisi sote. Sasa kuna watu ambao wanaonekana pale mbele na kuna watu ambao hawaonekani pale mbele, si ndio? Kuna watu ambao wako nyuma, wajumbe wa kamati za ulinzi na usalama, yani sasa hivi ndio wanatengeneza hati, yani kwenye miradi bwana, hiki rekebisha, hiki mbona pako hivi, pako hivi, ndio wanatengeneza hati hivyo, wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama. Waheshimiwa madiwani muda wote, yani kila mwezi kamati za fedha zinakaa, zinaridhia, zinahoji, kwa hiyo mwisho wa siku yani yale yanapofuatwa, yani tija yake ndio inakuja kutana na hizo hati safi. Timu ya wataalamu. Kwa hiyo haya ni matokeo ya sisi sote, lakini hatuwezi kuacha kupeana maangalizo kwenye wakati wote. Wanasema kuwa na hati safi ni kitu kimoja, ila kuendelea kuwa na hati safi ni kitu kingine. Hapa leo tumekutana tunajadili hoja, lakini inawezekana tukatengeneza mazingira tukazuia hoja na tukutana kwenye vikao kama hivi tusiwe na hoja kabisa.
Mkuu wa mkoa wetu ameagiza fedha zote zinazokusanywa zipelekwe benki kwa wakati unaotakiwa. Akakumbusha ishatoa maagizo kwa halmashauri hii, na mimi nayafahamu na mkurugenzi anayafahamu. Ilionekana kwamba kwenye mfumo kulikuwa na milioni 30 zimekaa bila kuwekwa benki. Wakazisoma TAMISEMI, wakashusha taarifa hizo kwamba kwa nini fedha hizi haziko benki. Baadaye ikaenda karibu tena, baadaye ikaonekana kuna milioni 27 ziko zimekaa mikononi, lakini wakitrace mikononi kule kwa wale wasema tumeshapeleka, umeshazichukua. Haya mambo sio mazuri, yanashusha heshima ya halmashauri. Kama kuna madeni yoyote yataonekana hayajalipwa na halmashauri inadaiwa, alishatoa maelekezo tarehe 26 mwezi huu yao yamelipwa. Bila shaka mkurugenzi unafahamu hilo na DT mnafahamu hayo madeni yote. Sasa kwenye kitabu hiki kuna deni la PSSSF, simalifahamu, ambalo mpaka limetengeneza na riba ya milioni 120 na kitu. Nafahamu mnajaribu kuzungumza riba ipunguzwe, lakini dawa ya deni ni kufanya nini? Ni kulipa.
Kama tungekuwa karibu na ofisi ya mkaguzi ambayo ipo kila siku, inawezekana hoja zingine leo zingekuwa zishapatiwa majibu na zimefungwa. Na mwisho, katika baadhi ya ushauri wake na mapendekezo, amesema ni vyema mkaona mkateua hata mtu mmoja ambaye atakuwa anashughulika na hizi hoja, si kwa maana ya kuzijibu, lakini kuzifuatilia kwenda ofisi ya mkaguzi wa nje wa mkoa na baadaye kurejesha hapa mrejesho ili kuendelea na kuzitatua. Mheshimiwa mgeni rasmi, haya sisi yote tunapokea kama maagizo, pamoja na kwamba sisi kama halmashauri tumeshaunda timu ya wataalamu ya kupitia hoja hizi, lakini kwa vyovyote vile kama ulivyosema na huko mwishoni kwamba hoja hizi zipo zinaendelea kuwepo ama kwa uzembe au kwa kutokushirikiana wakati tunazitafutia majibu na kuweka kumbukumbu sawa ya viambata ili kujibu hoja hizi. Lakini pia yamezungumzwa mengi, wataalamu mnajua kwamba kuna kipindi hoja hizi tunamwachia mtu mmoja ama mtu wa chini baada ya kushirikiana. Kwa hiyo mimi niendelee tu kusema Mheshimiwa mgeni rasmi, haya yote ambayo tumepata maelekezo na ushauri, lakini pia na maagizo kutoka ofisi ya katibu tawala mkoa, mimi naamini sisi yote humu ni viongozi, na kiongozi mzuri kila mtu alikuwa anaweka kumbukumbu kwenye eneo lake ili baadaye tuwe sasa na maeneo ya utekelezaji wa maazimio ama maelekezo na ushauri ambao tunaupata kwenye vikao.